What's up, party people? Welcome back to the best station in the world. This is Triple P TV, and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News. Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Eugine Micah.
And of course, kama kawaida, it's Lucy Ogunde. Masaa zetu za Urban News Gang ama Urban Gang Team ni hapa hivi sasa 7:30 Monday, Wednesday and Friday, and also from Monday to Friday at 2 PM ndani ya Triple P TV.
Yeah, man.
Tuko live na nyinyi ama tuko Nyeri.
Kabisa manze, tuko fully loaded.
Yeah.
Recording ni sodakta.
Twende kwanza kwa highlights.
Izaski.
Yani tumesema tufiki Singapore, yani tuna sink hapo. Nairobi ni kusafi under the low budget. Hiyo ndio kitu yenye imehappen. Na kwa show tunataka kuambia nini ili happen over the weekend kwa sababu hii nayo ni moto.
Ladies and gentlemen, nakwambia Nairobi imeng'ara. But apart from kung'ara, kuna a certain SG allegedly amekuja kusema something yenye imekasirisha wase wengi manze. This is the alleged SG wa ODM. Anasema kwamba kuna kamzunye mwenye ameoa na huyu Modhogo ndio anamsaidia na Kiingereza yake manze. Ladies and gentlemen, ni mbaya. We are going to be discussing everything right here. Umesikia story ya Willy Paul?
Nimesikia.
Zote ziko hapa.
Yeah.
Kuna story gani nyingine? Kuna story ya Yaga Mr.
Yaga.
Ziko hapa.
Zote.
Manze, ladies and gentlemen, and this is Urban News.
And this is urban.
Welcome back, gang, gang, manze. Unajua nini, man? It has been such a sad week. As a matter of fact, we lose over 43 Kenyans. In a few minutes tutakuwa tunaongelea hiyo story. Lakini before even the floods really happened, manze, we got a very sad message from the world boss himself, anajulikana kama Vybz Kartel. Vybz Kartel amecancel tour. Anasema hizo vitu zote ni null and void. Eh?
Mbona mnanipost nikuje ku nini? Mnajimarket huku hivi nje na jina yangu na mimi sijui.
Hey, yani anasema ati nyinyi mliweka event bila kuniambia.
Like nipatieni notice kwanza. Na ilikuwa 3 nini countries zenye anakuja kunini.
Kenya, Uganda and Rwanda.
Rwanda.
Yes.
Hey, jamani.
Of course Tanzania can never be in the list. Ilikuwa mbaya. Now, watu wenye nitakana to blame juu ya story ya Vybz Kartel. Wa kwanza Malcolm.
Machaji na manyonyo ini mwecheche, niko kwa Telegram group fulani ya Jamaica jo. Inaonyesha Vybz Kartel atamua kuma area, anakuja Kenya manze, sijui ni May ama ni June jo. Hawaja confirm hapo, lakini nasikia hii concert ya Kenya iko finalized. Promoter washacheza kaa wao. Nashangaa kwani promoter mgani huyo ako na do sana analeta Vybz Kartel? Juu Vybz Kartel si mtu wa kulipa milioni chuani, huyu ni mtu milioni so ya Kenya, 100 million Kenya shillings. Na si ati nini?
Ujue according na yeye alisema si mtu hivi hivi anaweza nini invite Vybz Kartel kuja kuperform. Kwa hivyo ni msemo mwenye ako juu.
Ako juu.
Na vile alisema hivyo na akasema yeah, you kabisa.
Na si ati ako juu peke yake Lucy, ako juu juu juu.
Na akasema apart from hiyo, like akikuja kuperform watulete nani Rudra aperform watu kama hao hivyo hivyo. But mwenye alipiga hii kitu sana wase wakajua akaforce Charisma.
Nani?
Uncle Karis, miukwanga beast, muzo za west na bado muzo za east.
Charisma and nani?
Nani?
And Vinde.
Vile wachana hata na Vinde.
Same WhatsApp group.
Vinde unajua yeye nilishamweka.
Vinde wa show speed ukumbuke vile tudanganya.
Nilitenga hiyo, nilitenga kutenga Vinde nilimtenga.
Same thing. Na amepanga hadi strategically vile atapanda stage. Kila msee ako ameinzagi tu kwa ndani yako zile za you know what, Rudra lazima akwe kwa stage. Unaona? Rudra lazima akwe pale. What about any other person? Rudra lazima.
Alafu hadi anatushukuru like for the support na atupatie hapo. Na ndio kusema sijui tickets zinatoka 3K.
Akisema ati yeye aamini hata
Wai, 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 wai. Zimelipuka ka transformer na siogopi hata kuchoma.
Kokaris, Mizo za West. Ladies and gentlemen, on to the next story. What do you think about that story, by the way? Tuambie what are your thoughts on it, man. Ingia kwa social media zetu, enda Facebook, tafuta Eugine Micah, Instagram Eugine Micah, Lucy Ogunde the same, Facebook Lucy Ogunde, TikTok Lucy Ogunde, Instagram Lucy Ogunde. Manze tu DM, tuambie manze what you think about those stories. Tutakuwa tunazisoma in the next show right here. Ama tutasoma sasa hivi manze. Ladies and gentlemen, on to the next story. TikTok creator Yaga amekuwa exposed by his alleged girlfriend. Ni noma, ni mbaya. Check out this video.
So she wants me to sign off, you see?
Guys, guys,
So she wants me to sign off my kid to another man, like as if I'm dead.
Have I refused to do the DNA? Have I refused to do the DNA?
She wants me to sign off my kid.
Have I refused to do the DNA?
She wants me to sign off my kid to another man because she's not.
Yeah, because you're a piece of.
Did I say I cannot take? I'm not like you. I have a life.
Do I care?
I have a life. I can take care of my baby. I can take care of my kid. Please, thank you.
Take that again. Say that again. No!
Excuse me, please.
Bitch!
Yaga Mr. Idiot. Sasa ni Mr. Yaga. Kitambo alikuwa anaitwa Yaga Mr. Idiot.
Ai, hiaka na vile unakonga tu hapo hivyo, mapresha mob, sijui kuongea sijui nini.
Cheki. Lucy, wait, wait, wait. Hii kitu, this is the problem with all Nairobi ladies.
What?
Eh? Story ya kuona mwanaume unaanza kuadmire without even reading the lines.
No, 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 no.
First and foremost, you know what Yaga loves. He always talks about in, eh?
About?
Yanch. Yanch. Eh? Yanch, he likes okay, Yanch. I cannot be able to cater for this child. Who are you to force that on me?
It's my body. Sawa. Why should I? Niko na right ya kumake that decision.
Sasa basi ule peke yako.
Na hiyo story ya kutoa, uje pia inaweza kukusue because that's kind of like murder.
Eh.
Mbona unataka kuua?
So we just sit down and
Bro, mimi naweza kukufunga. Mimi naweza kufunga.
Nyamaza mamo, nyamaza kwanza, usikie vile tunaenda na mpangilio huu.
Okay, Yaga wakati alikuwa naye akamwambia ni aje. So okay, so now tumeconfirm you're pregnant, right? Allegedly. Allegedly wakati Yaga alikuwa naye hatuko sure.
Yeah. Yeah, akadisappear.
Mimi ni celebrity, and because I'm a celebrity in Kenya and Uganda and all over the world, you need to know that vitu kama hizi zinaweza pachikiwa.
Alidisappear.
Unajua kupachikiwa ama pandikizwa.
Kuwekelewa, yeah.
Hey, yeah. So kama niwekewa hizi vitu zote, lazima tufanye kitu kimoja, tufanye DNA
DNA.
I've agreed we do DNA test.
And then
After that, I take care of my...
so that you can prove that this child is mine.
Which yeye mwenyewe hajai kuwa present hiyo story ya DNA. Hajai kubali kwenda kufanya.
The girl did not even say that. The girl was like, no, mimi, I have only been with two guys. Because akasema sijui Sami.
She's the same guy. So I don't mind.
I him once.
I don't mind who she's fucking.
Can you
That is number one.
Can you put it in the one?
Please, can you let me speak?
I him once.
Let me explain to my brother.
Call him.
Let me explain to my brother.
Call him.
Story za wasichana pia usiingilie hivyo sana sana.
Na madam, how can you bring another man into a relationship that uko nayo? Uanze kuniambia mimi I've been with this and this and this.
Unajua mi nakwambia kitu moja Eugene, apart from you being like kufanana na mzae, hakuna evidence ingine utasema like mzae ni buda yako.
Yeah.
Mamako ndo anajua.
Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, eti walifanya nini? Sodoma na Gomora walitenda dhambi.
There's a big percentage ya wanaume wenye wanakaa na watoto wenye si wao.
Yeah.
Kuna wanaume wakienda kufanya DNA sahi, next day utasikia wamecollapse.
No, don't collapse.
Wako Chiromo.
Be strong. Be strong. You are a man.
I'm telling you, Lucy, no, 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 no.
Like, yeah.
No, you cannot.
You are a man. You are always, you are strong.
Huwezi wekea wanaume hiyo.
You are strong.
Tumecelebrate tu juzi Women's Day.
Yeah.
But hii kitu imekuwa issue sana, imekuwa issue big sana in Kenya. You know what is really wrong about this whole situation, ama hii story nzima? The fact that one of Yaga's friends ndio ali step in, skiza, ali step in kusupport alleged child of Yaga, the girl mwenye ako pregnant.
I'll chip in. Financially. Financially.
Who are you to do that? You are my friend though.
Najua.
Be my friend, not the girl's friend.
Actually, you are my friend. Thank you. Hiyo ndio kitu yenye nasema. As long as mimi ni beste yako. Mimi ni beste yako. And the guy mwenye mko na yeye nini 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 hivyo tena kutoke.
Ama mimi by then nitamsupport if you are wrong.
Sawa sawa. Ladies and gentlemen, what do you think about this story? We imagine beshte yako. Ati beshte yako anajiita beshte yako kabisa, anatoka anaenda kusupport dem mwenye anataka kupachikia kitu allegedly.
Vile inafaa, vile inafaa. Yes, una support where there's a lazy man, just support.
Manze. Manze, ladies and gentlemen, manze, on to the next story ni kwamba Catherine Omanyo bwana,
The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism.
The whole of Kenya wakaanza kumwingilia manze. Personally me was like, yo bro, you're embarrassing a whole party. That English of yours manze ilikuwa very bad. It was not pleasing at all manze.
Ni pressure na kuwa overwhelmed, kitu kama hiyo. Kwa sababu si yeye peke yake, hata tumeona nini, the nini of Gen Z.
Kidogo bana, yani
Anajitaje?
Kasamuel.
Achana na Kasamuel, our guy, Obura.
Yeah.
Like Oburu, ni Oburu.
Hey, yo, party leader.
Oburu. Hiyo party leader, yeah. Ako zile za anaongea po, anataka kunini kuongea about Mr. President, anasema sema Mr. Speaker. Apart from hiyo kidogo anaambia kitu ya kusema, anasema tu vitu za like bro, ODM, ODM, ODM.
Lakini ODM wamegoma. Anyway, Lucy, sikiza. So Omanyo amekuja kujitetea manze. Alleged SG Omanyo amekuja kujitetea. Anasema kwamba yeye anaongea perfect English. As a matter of fact, she is married to a Modhogo.
Na watu wajue mimi nimeolewa kwa Maamerika. Kizungu gani wanasema sijui kusoma hii? Na nasikia asubuhi nikiamka kizungu, nikienda kulala kizungu. Eh? So aache hiyo maneno ya kuniambia siwezi sema constitutionalism.
Sasa tunauliza swali, eh? Ushaiona wapi ati marriage the way ina solve stories za literature, za English, za grammar?
Alafu vitu zingine tena naweza kuwa naongea na wewe hii English yenye tumezoea, but with my man sasa, my married mzungu is a different English, which nikikuja kuongea na wewe uta complain like, hey, I'm too deep in that English, unaona? So lazima ni try kunini na wewe English ya juju yenye unaendeleza, zenye unaelewa za hizo za juju. Hii state achana nayo. Hii state
Manze, ladies and gentlemen, what do you think? Tangu lini wewe ushaona marriage imesolve hizo issue? Grammar ndio maana shule iko.
si ndio partners ni wa kusaidiana.
Hey, ati tumemarry mzungu na English imekuwa perfect. As a matter of fact, I'm married to an American. Oh, stop it. Now, ladies and gentlemen, manze, unajua nini? Urban Gang t-shirt ziko. And this time tunakuletea in a new design, in a new way. 900 shillings t-shirt moja, alafu 1600 t-shirt mbili manze. Hii ni offer ina last for a very short term, for a very short period.
Yeah.
Ladies and gentlemen, get yours today manze. Umesema paybill ni?
Paybill ni 830418. Yeah.
418 manze. Weka saa hii hiyo paybill, alafu account weka jina yako and then tuma hiyo mambo.
Your message kwa hii namba, hata apart from your number, you can also call.
Hey manze. Actually, acha tuonyeshe ad. Acha tuonyeshe advert ya Lucy Ogunde akiexplain pole pole.
Yeah.
For now, ladies and gentlemen, tupate on all social media platforms manze, kama Urban News Gang ama Urban News with Eugine Micah and Lucy Ogunde. Every single social media platform, ikuwe Instagram, Facebook, wherever. Alafu mimi unanipata on Facebook, Instagram na TikTok kama Eugine Micah, EUGINE MICAH. Lucy.
Yep.
Yeah.
TikTok pale hivyo, Facebook, IG kama Lucy Ogunde, hivyo tu Lucy Ogunde.
Yeah, man.
Usiongeze kitu yoyote.
Ladies and gentlemen, wacha twende hivi.
Twende tunakam.
Tunakaa.
Niaje wase, ni Lucy Ogunde na niko na ofa fiti sana za matisho. Niko na hapa ya Calif Records na pia ya Urban Gang. Zina come in all colors and sizes na pia ukitaka kuprintishiwa ni free. To order, tumia paybill 830418, then kwa account number weka jina yako. Ukishamaliza, forward that message with your details kwa hii namba. Kumbuka ni just 900 kwa tisho moja na ukishika mbili ni 1600.
Welcome back to Extra Moha. Hey, ladies and gentlemen, manze, tisho ni so tisa, tisho moja. Alafu tisho mbili ni so ngapi?
1600.
Ni tao moja so sita.
Tao moja so sita.
God damn it, manze.
Okay.
Shout out to Director Biko right there, manze. Eh? The one and only Gerald Biko.
Yeah, Gerald.
Gerald. Gerald. Ladies and gentlemen, manze, kumekuwa na very sad happening across town. And of course, manze, tunamon over 43 families right now. Manze, as of Monday, ilikuwa updated that 43 families, I mean 43 people will lose their lives. Manze, imekuwa tu so sad, man, across Nairobi sana sana, man, due to floods. Imekuwa mbaya sana. Usisahau, at the same time, manze, we had a sad happening ilifanyika kwa one of the national parks, manze. We lost a couple of tourists, wali pass away, manze. Most of them, bodies zao zikuwa retrieved, but gari ndio ilikuwa retrieved, manze. Manze, it was such a sad setting, man. Na everybody keep safe, especially time ya floods right now. Ni ile tu usiende place unaenda, but to keep too safe. Make sure that una stay in high places, place yenye haiwezi kuwa damaged na floods at any given moment, man. Lucy, but then when sadness appears, we always turn sad things into fun.
Yep. Into fun.
Fun moments.
Yeah.
First and foremost, manze, there's a madam whom alifika home akapata samaki omena alikuwa amenunua chakula hiyo siku, omena zina float, zinaoge.
Omena, eh? Omena nilikuwa nimeweka chini. Ii, ana jiko na bado hamjaona jiko. Ii. Na unajua saa ni saa ngapi? Saa ni saa 9. Eh? Saa ni saa 9.
Yani unaika hiyo supu yote kwa omena. You guys are snitches. Like hadi mko na do ya kununua ku afford swimming pool ndani ya nyumba.
Mimi na jamaa hii msee aliamua kutake hiyo moment aogelee na viti zake.
Manze, so utadu. Mujifunze kuswim. Mujifunze kuswim.
Wacha na hiyo manze, we imagine tu umetoka job vizuri, eh? On a normal Friday, of course you're expecting that unaenda kupiga sherehe weekend nzima ama kwenda kupumzika tu. Unafika hivi kwa gari, then all of a sudden kuna flash floods. Boom! Kila mahali maji imejaa. Kidogo unapata free shower kwa gari ndani. Unaogelea.
Hebu fungua hii. Kiasi tu.
See how people are being rescued. Ona huko hivyo.
Hiyo ni basi. Watu wanatoka hivyo.
Kitu ilinibamba sana about hii story nzima ni the fact that watu wafupi ndio wameumia.
Ai, uongo.
So
But mimi acha kwambia hiyo ji. Mtu mrefu akinishika hii side na mwingine anishika hii side. Mimi hapo katikati nikupiga piga hivi miguu nikisonga. That easy.
unajua sasa no, mtu mfupi ukishika una float.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ladies and gentlemen, manze, floods imekupeleka aje, man? Get into our social media platforms tuambie vile mambo yalikuendea on your side. Ilikuwa ngori ama ilikuwa fit? Si ndio? Lucy, hiyo siku ilikuwa wapi? And I remember calling you nikikwambia toka.
Nilikuwa job. Nilikuwa job actually.
Nilikwambia usitoke, si ndio? Mbona hukutoka?
Yeah, of course. Kwa sababu the more inanyesha, the more uko na hiyo like fear, like mvua ni mob. But ilikuwa around ikielekea huko hivyo 1.
Ulifika home saa ngapi? Ah, juu ya maji.
Yeah. Yeah, juu ya maji, alafu tena tuko tunangoja itulie. Unataka gari ibebwe jamani?
Manze.
Alafu no way.
Luwere Ogunde. Ladies and gentlemen, wacha twende hivi.
No way. Hivi tunakaa.
Welcome. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's time for shout-outs. Mko fiti, mko rada. Ludi. Nini? Mwonaje?
Yeah, mimi nimeona iko fiti.
Unajua mimi nimeamua kuleta Urban Gang Energy, alafu tuone all these Calif Records energy.
Sasa umeshamaliza.
Bring it on.
Watu wangu. Yeah, it's Calif Records t-shirt hapa hivi na ni 900.
Ngoja nini?
Yeah.
Watu aje, hebu salim.
Ananikopi sasa. Niliwaambia sisi ndio tunakonga tumeweza. Calif Records.
Ladies and gentlemen, achana hiyo.
Nawaambia
On our social media platforms manze, on Instagram ndio tunafanya shout out. Ingia Instagram tafuta Eugine Micah ama Lucy Ogushwat.
Ogunde.
Alafu at the same time on Facebook same same thing. Mbogi yangu ya Facebook naona SMG Maheni Junior anasema Yezaski man, anasema gengeng manzeni SMG, salamia mpoa mwenye ako kando yako. Shout out to you. Alafu Lucy leo sitaongea sana. Lakshmi Ali anasema yani ulisema hutawahi soma text zangu.
I know.
Anyway, good morning Micah. Say hi to Lucy. God damn it.
Hi.
Sema na Micah. God damn it. Shout out to you Julia Palmer, Cecilia Gumbo, Sophie Kerry, Jessica Magufuli, alafu Kim YG manzee anasema show yako ni bamba bro. Sijui hadi ni rate aje manzee. Shout out to you gang gang. Alafu kuna Cindy Zigish manzee, Sami Sami, Aznam Amna, alafu Kaneila K, K Kaneila Kaneina Nelly. Shout out to you Moses Idak manzee, big bro, shout out to you. Yvette Kudna the Spoon, shout out to you. Alafu Lucy, kuna dem fulani hapa bana, ni karembo sana kameni text juzi ikasema itabidi Sheila Modhoni man, all the way from Nyeri, shout out to you manzee, amenitext hapa.
Nilijua ya warembo naye itabidi.
Alafu kuna Mr. Jokoman anasema hi Eugene, shout out to me Karinye, tuko rocked in manzee, ako locked in, shout out to you. Alafu Castro Mniga anasema woza woza Eugene, gotea huyo mrembo hapo man, gang gang, tishoni so tisa man, usisahau hiyo man.
Yeah.
Alafu Danito Masling anasema rada Eugene, ni Danito kutoka Riverside, show iko lit, East Side siku zombo. Lucy, take it away.
Yeah. Toxic Ops, shout out kwako, amesema hi Lucy, I'm one of your fans. One of your fans. Shout out kwako. FTG amesema tisho inanifikia aje? I'm planning to buy and by the way I'm your big fan. Hey, tisho itakufikia aje? Kuna paybill yenye unatumia. After this one utaona hiyo ad, but paybill ni 830418. Tisho itakufikia. Huyo ni FTG. Then shout out to Omo Fall Vibes, Huncho Papicho, Papuchulo, shout out kwako. Jason Junju, shout out kwako. Achi amesema my name ni Ramsey na naomba utume shout out kwa mama yangu. Mama ya Ramsey, shout out kwako. Then nikisonga hivyo niko na nani? Ndwei Junior, ni Ndwei wa Kisumu. Shout out to my love Esther Oliver and wish you all the best guys. Show iko fiti. Thank you very much Ndwei Junior. Skylar Khan, hope uko poa. Yes, mimi niko fiti. Shout out kwako. Another one nikisonga amesema Lucy, please shout out next time ukiingia show. Shout out kwako. Huyu sijui ameandika jina na Chinku, live with Zeb. Shout out kwako. Junior Third amesema ni third manze, as one and only, I love you guys manze, show iko lit mbaya. Shout out kwako. Another one red card, shout out kwako. Another one ni Devi Mbadis, shout out kwako. Amesema hey Lucy, ni Devi kutoka Vasha, show iko best and we are coming, we are coming.
Yeah man, in Vasha man, Safari Rally man.
Mr. Dantes. Yeah, hi Lucy, I'm your big fan. Ni Dantes kutoka Kitale. Shout out kwako. Castro Mniga amesema hi Lucy, you are always my crush. Love you girl. Shout out kwako. Love you too by the way. Bradley, amesema Bradley kutoka Mbale. Mna argue kama couple.
Hello?
Hadi nyi mfans wa harusi ama anangoja 20 years kama kofi.
You manze.
Ya kama kofi, ya kama kofi. Javi, shout out kwako. Amesema unatupenda sana pia sisi tunakupenda. Tripin Kadha, shout out kwako. Kalifan Jabir, shout out kwako. Kuga Prince, shout out kwako. COVID-19, shout out kwako. Then the last one, wacha niende na nani? Msanii, shout out kwako.
Shout out to you man. Lucy, sikiza hii.
Yeah.
Hi Eugene, gotea Princess Lucy. Nikale hapa. Kenya's Epic Socialize. Please shout out manze. Shout out to Kenya's Epic.
Thank you, Kenya's happy.
Umeitwa Princess Lucy, mama.
But I'm always the princess.
Hata lala bwana, you know.
Si tafadhali, I'm always the princess.
Wakizi Skyland Khan anasema hey hi, hope uko poa, naomba kama uweza chezesha nyimbo zangu, iko YouTube at BML Gang Mkwanja manze, shout out to you, we got you G. Alafu kuna Dixie Tito anasema hi, ni Dixie kutoka Ngong 111, shout out to you. Alafu kuna Lawrence Muga anasema ni Lawrence Guzman kutoka Vihiga, I love you Lucy, shout out to Alafu Isa Diambo anasema hi, ni Shish, shout out kwako, natuma salamu kwa my friend Quinta, shout out to Quinta.
I love you too.
Alafu kuna Brigadier anasema usisahau kunipea shout out, shout out to you. Irish Flu, shout out to you. Alafu Kevin Kipto anasema usisahau kunipea shout out leo, I got you. Ni David Mbadi anasema show iko best. Brian Kiprotich Ngetich anasema aro, I'm your new fan, shout out to you guys man, gang gang. Alafu kuna Stanley Millions anasema hey Eugene, Nosta from Kitale, Gotea Lucy, mwambie huku Kitale tunawapenda sana, shout out to you.
Tunakupenda pia.
Alafu kuna Justino man, Justino, shout out to you. Yeah, shout out to you. Masi Rashid Hi Eugene, ni Masi kutoka Iten. I love your show. Say hi to Lucy. Love your people. Say hi to my love Collins. I'm sure I could watch this show. Shout out to Kolo.
Ah, Colin, shout out kwako.
Manze, Mkutesa wa Machan sema hi, I'm Carlos from Machan, anataka tisho man.
Yep.
Ladies and gentlemen, tisho ni 900 bob, si ndio?
900 moja.
900 ni tisho moja. Tisho mbili ni 1600.
Yeah.
Get yours today. Paybill ni 830418 manze. Alafu account number ni jina yako. Then hii advert inakuja iko na the right number ya wewe kutuma hiyo details zote.
Yeah.
Forward M-Pesa message pale details, then we'll give you a call tukwambie tutakuletea tisho yako lini, utaipata wapi, etc. Si ndio?
And also pia unaweza text that number and also you can call it ku confirm everything.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, manze.
Yeah.
Yeah, wapigie manze, we have a whole team ya ku make sure that wanashika call zenyu, wanawaambia yo, hapa ndio utapata hivi na hivi manze, make sure that you call them, si ndio?
Yeah.
Manze, Lucy uko ready?
Mimi niko ready.
Mambo iko fiti?
Kabisa.
Manze, si ndio?
Yeah.
Unaonaje tuingie hivi kwa rumors tufanye mambo, si ndio?
Tuwache ya tufanye shughuli yetu kwanza, na msisahau niko na hapa hivi t-shirt ya Good Vibe ya Calif Records.
Yeah, good. Urban Gang siku zombo manze.
Calif Records.
Sawa sawa. Shout out to everybody, millennials, Gen Zs, wote, shout out Alphas, shout out to you. Ladies and gentlemen, kumbuka that hii show kuja every Monday to Friday, 2 p.m., Monday, Wednesday and Friday, 7:30 p.m.
It's 7:30 p.m.
Wacha twende hivi tunakam.
Twende. Niaje wase, ni Lucy Ogunde na niko na ofa fiti sana za matisho. Niko na hapa ya Calif Records na pia ya Urban Gang. Zina come in all colors and sizes, na pia ukitaka kuprintishiwa ni free. To order, tumia paybill 830418, then kwa account number weka jina yako. Ukishamaliza, forward that message with your details kwa hii namba. Kumbuka ni just 900 kwa tisho moja na ukishika mbili ni 1600.
Welcome back to Rumors Have It, ladies and gentlemen, manze. Kama kuna mtu mwanaumia hii Kenya ni Flaqo.
Ai oye, hapo sasa unafanya nini?
Mbona kulikuwa hivyo?
Understanding X.
Wacha nikunywe maji kwanza because the tea is gonna get sweet.
Maji ama chai?
Chai jamani. Now Lucy, Flaqo kuna time alitoa skit ile time yenye kulikuwa na war noma sana manze, beef between Buruklyn Boyz and the one only Toxic Lyrikali One. Check out this video.
Una toxic liri zako si kali. Buruklyn Boyz ndio sekondari gani?
Babe, usijiingize kwa beef, we sio wa East, we ni wa Kitui.
Ah, hii ngoma yangu ya matamu tu lazima tu isell.
Punda siku.
Bahati hata kungoja hata one week ishe, aliamua kuachilia kitu kwa nakumbuka ile time ya Buruklyn Boyz aliachilia ngoma. Nani Khaligraph Jones akamwambia, wewe mshenzi, wacha hakuna mtu anasikia hiyo ngoma yako.
Sahii tuko wapi?
Na hakusikia.
Kwa hii side ingine. Nika aka take that as a instruction ama as a lead. Like, oh, mnasikiza hii.
No, ngoma yake alichimba chini vibaya sana.
Wacha nirukie huko.
Love my heart, I feel in my heart I love you from the bottom. I love you from the bottom of my
Jamaa hakungoja hata a minute ishe, akaachilia.
Chini Denzel, mi ni god kwa zone under surveillance, vile na ghost madrone, usirorose Mathare nitakuhost kwa chuo.
Ameachilia diss track yenye hakuna mtu anarespond kwake. Nobody will bother. Itakuwa tu headline alafu ishe. Nobody cares. Umekuja time mbaya.
Ama pia arudi home vile Willy Paul. Arudi tu home kama Willy Paul.
Willy Paul ameachilia gospel song na okay, ni poa Lucy.
Na iko fiti. Man.
Nilikuwa mbali sana, nilikuwa nimechoka rohoni, nikatembea
Let me be honest, cheki. Wakati nilikuwa nasikiza hiyo ngoma, I was expecting vitu kama nasema leo mere lakini kesho you never know.
Expectations zako si za Willy Paul, sawa?
Wewe mtima gwage.
Expectations zako si zake.
Bwana Willy Paul, alafu angerudi kwa hiyo era. Willy Willy Willy. Ah, Willy Pose, uja kwa Willy. Willy Willy Willy. Unajua?
Wiri wiri.
Ulinishika, umenipiga okay, sawa. Ladies and gentlemen.
Hey! Wewe.
Ingekuwa noma sana manze. Kwa minajili ya kusupport Willy Paul talent noma manze. Everything that we say here is up for what?
Ale.
Allegedly. Wacha twende hivi. Tunakam.
Welcome back to this episode of Reaction of the Day. Of course, kama kawaida, Eugene.
When the streets are calling.
I'll be going.
When the streets call.
We'll go.
Bana, there is a video of a certain doctor. Who dem alienda kwa church akaambia pasi, nimepata ndoto that mimi and so and so tunafaa kuoana. We are supposed to get married. Yeye amerevealiwa by the Lord. Check out this video.
A mother with a child. Because Rev Eva is conspiring against me and my prophecy to marry Jesse, but it's going to happen. The Spirit of the Lord is truth. You can't escape him. And there is evidence everywhere. You can't kick me out of church. Sorry, I don't know what you're dealing with, but may the Lord have mercy on you. Anna, don't touch me. Kwanza you. No, please. A mother with a child. Preferably. Aye, please. No, my life is in threat and I want witnesses. Thank you. A mother with a child. I will not live here until I live with a mother with a child. You understand my situation? Thank you.
Time yangu inafika lini? Pia mimi niko na revelations kama hizo.
Bana, church ni kama wanamuexcommunicate. Wanasema ni kama ako na mental health problems allegedly.
But the church inafaa i understand vitu kama hizo. Ikikuja kwa stories za God na mandoto nini, mnafaa mkuwe very serious.
But Lucy amesema amepata revelation from the Lord. Why can't the church believe her? It's a church.
Ndio maana nasema, ndio nasema kanisa inafaa kuamini no matter what chenye unasema kanisa inafaa.
Ni kanisa.
Kwanza ikikuwa hizo vitu za revelation ama nini nini. Kanisa inafaa isimame na wewe, my friend.
Manze, Lucy, uko so passionate about ndoa. We know. Yes, this is supposed to happen. It is a church.
Manifesting.
You're supposed to be believers.
Yeah.
Mtu akuja kusema, yes, my dear sister, nimepata revelation from the Lord. I have been touched by the Spirit that me and you, we are supposed to get children.
Nakwambia mimi, come on. Nakwambia kuja. No, we should do this and this. Hey.
Sorry.
Ogopa.
Kuna baridi, let me tell you, ladies and gentlemen, eh? Sasa this time lazima tukue very strategic. Ukikaa hivi chini uote Nancy, eh? Ama John.
Endea yeye.
Mwambie mzee, it is the Lord. It is the Lord who has touched me.
Usidanganywe. Usidanganywe hiki tafadhali. My brother.
It must work. Do you have someone in mind mwenye unaenda kupigia revelation leo jioni jamani?
Na hii baridi kwanza.
Na hii baridi.
Usidanganywe. Msichana.
Be guided.
Take care of your life.
Eh?
But anyways guys, kama kawaida vile tulikuwa tunasema tuko na t-shirt za Calif Records hapa na pia za Urban Gang.
Na Urban Gang.
Yeah.
Yeah, man.
Na moja ni 900, mbili ni 1600.
Manze, you can get yours today.
Yeah.
Ukituma tu do yako sahi kwa paybill 830418, alafu account number weka jina yako.
Yeah.
And then in a few minutes nakuonyesha namba yenye utakuwa unatuma hiyo message. M-Pesa message, details zako manze, unakaa wapi, unataka size gani, color gani manze, unataka tuprint nini kwa mgongo.
Na ni free, kuprintiwa jina ni free nyuma.
Yeah, manze. Yeah, man. Paybill number 830 Yeah.
418.
Karibu choo.
Niko rada, my friend, niko rada.
Karibu choo. Hey.
Niko rada.
Ladies and gentlemen, this is Urban News coming through. Coming to you every single Monday to Friday at 7:30 p.m. at 2 p.m. Sorry.
At 2 p.m. And also
Yeah, and of course Monday, Wednesdays, and Friday Manze, ladies and gentlemen, sisi kuwa hapa on Triple P TV.
At 7:30 PM.
But hii show unaweza watch an extra episode of it on our YouTube channel manze, that is Urban News with Eugine Micah and Lucy Ogunde. Enda usearch YouTube Urban News with Eugine Micah and Lucy Ogunde, utapata kila kitu pale pale. But interactions ni wapi? Social media.
Kwa DMs. Yeah.
Lucy?
IG Lucy Ogunde, TikTok Lucy Ogunde, Facebook Lucy Ogunde.
Manze.
Eugene.
Same thing manze to Eugine Micah on TikTok, Instagram Eugine Micah, alafu Facebook Eugine Micah manze, kuja ubonge na sisi. No stories are hi, hey, hello. Hey, sema kitu kama hey handsome. Takubali. Ladies and gentlemen manze, mantra ni moja, ye what?
Yes, aski.
Yes, aski.